Duniani kuna mazuri na mazuri yake, lakini duniani kuna mabaya na mabaya yake ndiyo ambayo siku ya leo yametufanya kuweza kufika katika wilaya ya Mkinga, katika kata ya Maramba, tarafa Maramba, mtaa wa Majengo Mapya. Niko na wazazi wa mtoto ambaye kwa hakika, lakini kubwa zaidi nizungumze na mama mzazi. Anayasikiaje machungu haya ambayo mwanaye ameweza kufanyiwa, kitendo ambacho si kizuri. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mamangu, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Salama. Kwa majina yako unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Adija Muhammad.
Kwa masikitiko haya ambayo tumeyapata, ilikuwa kuwaje mwanao anafanywa kitendo hiki ambacho si kizuri?
Ilikuwa ni siku ya Idi, mtoto aliondoka kama majira ya saa 11 kwenda kutembea. Ilipofika saa 1:30 nikamtuma kaka yake kwamba mtoto hajarudi afuatilie. Akaenda sehemu ya ukumbi
Naomba ujikaze mamangu.
panaitwa Sunshine. Alipofika maeneo yale pale akamwangalia mtoto hakumuona. Akanipigia simu akaniambia mama sijamuona. Kwa hiyo mimi ikabidi nitoke, nikaenda mpaka maeneo yale. Kufika nimemwangalia, nikamulika na kule nyuma pia sikumuona. Nikarudi na barabara mpaka huku nyumbani nikiwa na bodaboda. Nimefika nyumbani pia nikamkuta hajafika. Nikaondoka tena nikarudi na barabara kubwa. Nilipofika kule nimezunguka kote, nikaenda mpaka Obama. Obama ni ukumbi wa muziki. Nikaangalia labda kama kaenda kule kwenye ukumbi wa muziki, lakini nikakuta hayupo. Baada ya hapo nikarudi tena nyumbani. Nimefika nyumbani nikamkuta hayupo. Nikarudi tena nikatoka na barabara nikaenda mpaka resort. Nimefika resort pia kule sikukutana kabisa na watoto, ila wakati naenda huko Sunshine nikutana na watoto wengi tu wanarudi. Kila kundi ninalokutana nao nawauliza, wananiambia hawajamuona. Nikakutana na bodaboda wawili wakaniambia mbona mwanao alitoka saa nyingi? Sisi tulikuwa hapa mlangoni. Nikamwambia mbona msimbebe mkarudisha nyumbani? Akasema basi sisi tumegafilika nini. Basi mimi nikaa naendelea kutafuta. Ilipofika kama saa 5 hivi sasa inaenda, maana nilikuwa napanda nashuka na bodaboda. Nikaamua kwenda polisi. Nilipoenda polisi nikawapa taarifa. Polisi akaniambia watoto tulishatoa saa nyingi pale Sunshine, ambapo ni sehemu ambapo watoto wanabembea, na kuna upande mwingine ambao ni ukumbi wenyewe wanaendelea watu ambao wanakunywa wanafanyeje. Basi sasa wakati nataka niondoke pale polisi, polisi akaniambia ngoja tufanyeje, tuchukue taarifa zake, ila sisi utaratibu wetu ni masaa 24. Nikamwambia sawa. Sasa nikiwa niko pale polisi pale nimekaa, anachukua maelezo ya kwangu na ya mwanangu. Nikaona pikipiki inakuja, nikamwambia polisi kuna pikipiki inakuja, lakini kama kuna mtoto amepandishwa. Polisi akaniambia sawa, ngoja tuangalie. Basi tulipokuwa tumekaa pale, wakati ile pikipiki inapandisha pale maeneo ya polisi, nikamwona ni mtoto wangu, lakini nguo alikuwa amevaa alivaa nguo nyeupe imechafuka. Nikapata wazo hapa amegongwa na gari.
Pole sana. Mama jikaze. Pole sana. Pole sana.
Nikamwambia polisi, huyu anakuja ni mwanangu. Akasema sawa. Sasa wakati anatokea, huyu alomleta ni mwenyekiti wa kitongoji kule mtaa wao, anaitwa Anieka. Nikamuuliza Anieka, mwanangu amefanyaje? Naye ananijua. Akaniambia tulia, bora nimeshafika na mtoto. Nikamwambia sawa. Mwanangu anashushwa. Anasema mama. Nikamwambia umepatwa na nini? Akawa anashindwa kuongea, anatetemeka. Basi polisi akasema, akauliza amefanyaje, wale wakawa wanashindwa kuongea. Polisi akasema amebakwa, akasema wale wakasema tunavyozani. Basi lakini mtoto wakati anafika pale polisi amefunikwa kikoi tofauti na babu alikuwa ameondoka hapa nyumbani. Nikamwambia polisi akatuandikia tu pale nani PFC, akasema nendeni hospitali. Kwa hiyo mimi nikapanda bodaboda yangu nilikuwa nimeenda naye na yule Nieka akambeba mtoto, tukapanda wote tukaondoka. Tufika hospitali kama inaenda kama saa 6 hivi.
Tukakuta madokta hawapo. Wakawa wanapigiwa simu, taarifa yani bado havikai vizuri. Baadaye nahisi wakatoa maelezo, maana kuna dokta tulimkuta pale ndo akaanza huduma sasa, kama nani pale akamwanzia drip, afu akamchoma na sindano. Akasema tuende wodini, tukaondoka tukaenda wodini. Sasa wale ambao walikuwa wamempata huyu mtoto wakaniaga, mwalimu, tunaomba tuondoke. Nikamwambia sawa, nashukuru. Wakaondoka wale, kaniacha mimi nikakaa pale naangalia drip mpaka kumepambazuka. Asubuhi ndo madokta wakaja. Wakuja wakampima, wakawa mwanzishia dozi. Wakampima wakasema hana maambukizi, lakini kuna dozi ambazo anatakiwa apewe kwa ajili ya kinga. Wakamwanzishia ndo wakatumia. Na tukawa tumelala sasa ile mpaka asubuhi. Hiyo asubuhi ndo madokta walipokuja hapo. Walipomwanzishia zile na nini, baadaye wakasema kuna mgeni anakuja, mkuu wa wilaya. Akaja pale, alipokuja akamwangalia, akatusalimia, akasalimia na wagonjwa wengine. Baadaye akaondoka. Akasema taarifa ziko polisi, nikamwambia ndio. Lakini hapo kabla ya mkuu wa wilaya kuja, alikuja afisa upelelezi na mkuu wa kituo. Wakachukua maelezo. Wakaondoka. Ndio baadaye tukatolewa, tukawa tumepewa ruhusa, tumeondoka kwa sababu jinsi walivyompima wakatoa zile huduma zao, kwa tukaruhusiwa si kuondoka. Ndio tukarudi nyumbani tukaendelea kutumia hizo dawa mpaka Ijumaa. Nikapigiwa simu na afisa upelelezi. Akanambia mlete mtoto yule mhalifu amefanyaje, amepatikana, ili waje wamtambue. Nikamwambia sawa. Akasema nimewapigia na wale wengine, manake hilo tukio lilikuwa sio la kwanza. Tukio la kwanza lilifanyika kwenye Mwenge na hizi. Alafu kuna jingine lilifanyika kwenye Maulidi. Kwa hiyo la kwangu lilikuwa la tatu. Kwa hiyo ina maana haya matukio yalikuwa yanafanyika kipindi cha shughuli shughuli, ndo alikuwa ndo huyo mtu mhalifu anafanya haya matukio. Nikamwambia sawa. Basi tukaenda pale kama saa, amesema kama saa 3 hivi tukawa tumefika pale. Na hao wenzangu wengine wakaja, wambamba kofi si na Maramba yeye. Tulipofika pale wale watoto tukaingizwa sisi wazazi pale kwenye nani polisi. Wale polisi wakasema nataka tufanye tendo la utambuzi, sijui utambuzi sijui. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo anasema wakawaweka watoto sawa. Haya, kwa hiyo watoto wakawa wameambiwa wataingia kule moja moja kwa ajili ya kufanya utambuzi. Wakaandaa sijui wenyewe wanahisi mambo yao ya kiupelelezi yani. Kwa hiyo wakawa wameweka kule, wakafanya sijui gwaride la utambuzi wenyewe wanaita. Kwa hiyo watoto akaingia mmoja mmoja, wanamwangalia kama ndiye, wenyewe wanasema ndiye. Basi wanakuja wenyewe kwa maelezo yao, lakini maana sisi hatukuwepo kule. Ambao sijui wanazunguka tena na upande wa nyuma wanakagua hivyo.
Kitendo hiki ambacho Mwanaito kafanyiwa kimekugusaje? Kimekuathiri vipi zaidi?
Mimi nimeathirika sana kwa sababu yani jinsi ni maumivu niliyoyasikia siku ile, niliomba Mungu, mwanangu, Mungu naomba unionyeshe kama mwanangu yuko hai au amekufa. Alipokuja polisi pale akafungua macho, nikamwona yuko hai. Niliumia sana. Nimekaa wiki nzima mimi sina raha, yani sinashindwa kula. Nikasema nimewakosea nini wana Maramba? Tangu nimekuja mjini sijawahi kupata historia. Leo mimi nakuwa na mtoto historia. Mwanangu akitembea atakuwa ananyoshewa vidole. Mimi mwenyewe nikipita sina raha, sina amani. Uwefu jamii, naomba uonyeshe ushirikiano. Wanaposikia tukio kama hili walisemee, wenyewe wanalichukulia kimya. Kama limetokea tukio la kwanza, mimi sikulisikia, likatokea tukio la pili. Laiti kama ningesikia hata mimi nisingemwambia mwanangu aende akatembee, kwa sababu sisi tumezoea siku za sikukuu watoto wanaenda kutembea, wanafurahi na wenzao wanarudi nyumbani, hakuna shida yoyote. Sasa kumbe Maramba sasa hivi imekuwa mji wa ambao ni nashindwa kuelezea.
Mtazamaji, ni hisia za wazazi, hisia zangu, hisia zako. Kutokana na haya ambayo ikiendelea kushamiri, si mambo ya kuweza kuyafurahia, lakini jamii ya sasa hivi imekuwa na changamoto ya kuficha haya maovu. Nirudi kwa mama yangu Bi Khadija, ana wito gani kwa jamii? Ana wito gani kwa serikali, marais wetu, lakini pia Tanga tuna viongozi wetu, lakini pia tunaye mwanamama jemedari mkuu wetu wa mkoa.
Mheshimiwa Batilda. Una kipi cha kuzungumzia mamangu kufika tamati ya hili ambalo limeweza kutokea?
Mimi natoa rai katika vyombo vya ulinzi pamoja na wananchi. Jambo linapotokea si swala la polisi. Polisi wanawalaumu, lakini wakati mwingine anatakiwa na sisi pia jamii, kwa sababu jamii bila ushirikiano polisi hawawezi peke yao, natakiwa wote tushirikiane. Kunapotokea tukio kama hili, wananchi ambao ndo jamii inatakiwa ionyeshe ushirikiano. Lakini nashukuru Mungu kwa jinsi ilipotokea hili la kwangu, watu wameamua kulibeba na walionyesha ushirikiano kwa kweli. Napongeza polisi jamii wajitahidi mpaka kufanikisha hili. Sasa haya tumeshampata mhalifu, basi serikali nayo isimame kwa nafasi yake ili uhakikishe hili swala halitaweza kujirudia tena. Lakini serikali ndio tunaoiamini, kwa sababu sisi tulivyojua pale tukaambia sasa haya mambo yako kisheria zaidi, na alikuja sijui nani ambaye ni wilayani ndo alikuja wakamuondoka na huyo mhalifu. Sasa nao wanapofika kule basi walisimamie, sio siku mbili mtu anawekwa ndani, siku mbili ametolewa anaendelea tena kufanya maovu. Wasimamie wahakikishe hili jambo, kwa sababu huyu mtu alikusudia kuua, maana alikuwa na vyombo pia vikali. Yaani mtoto akipiga kelele anamtishia, anamwambia hivi, mimi nitakuchinja au nitakufanyia. Yaani ana kitu ambacho kina ncha. Mtoto ameshindwa kugundua kama ni kisu au ni kitu gani, lakini kina ncha. Kwa hiyo jamani, yani hili sio swala la kulifumbia macho, serikali iangalie kwa macho yote. Leo limefanywa mimi, kesho atafanyiwa yeye ambaye na yeye ndio kiongozi.
Baba, pole sana.
Asante.
Una kipi cha kuishauri serikali, jamii kwa ujumla?
Mimi sasa niko kwanza naanza na upande wa jamii. Upande wa jamii sasa hivi mimi naona hili swala sasa hivi limekuwa critical, limekuwa kubwa sana na upana wake katika nchi nzima. Kwa hiyo naomba jamii sasa hivi tuwe karibu sana na watoto. Sehemu ambazo unaweza unawatuma watoto tuangalie zina usalama kiasi gani. Alafu jingine upande wa serikali, matukio yamekuwa mengi sana na wananchi yanawauma sana. Ila sasa wananchi wale wanakuwaga kidogo na wanakuwa na unyonge ni pale mhusika akikamatwa. Basi yale yanaendelea hatuyaoni kwa ukali kama vile alikuwa anavyotafutwa. Alafu baadaye anakuja anaachiwa, anaonekana labda mitaani au inachukua muda mrefu sana. Wanasema sasa ushahidi mbona wote umepatikana? Mbona tena kuna kwa vitu gani vinafuatiliwa mpaka anakaa miezi miwili mitatu? Hapo ndo wananchi wanakuwa wanailaumu serikali. Kwa nini vitendo hivi ushahidi wake ni muhusika na aliyotenda. Sasa unatafuta ushahidi gani mwingine upi tena zaidi? Kwa hiyo hili ndio linafanya wazazi au wananchi wanasema hii wengi wanasema yule jamaa bora tungeachiwa tumkatekate, tumuue. Japo serikali inasema msichukue sheria mkononi, lakini watu wanaona kama mbona apeleke polisi. Watu wanataka siku ile pale waliposema watoto wote wamemtambua, itakiwa huyu tusikie baada ya siku tatu amehukumiwa kifungo au adhabu yote. Kitu tunashangaa, tunasikia wazazi wake tu wako pale wanaomba dhamana, wanaomba dhamana, wanashinda kutwa nzima pale. Sasa sisi tuliofanyia kitendo inatuuma sana. Mtoto wako wewe amemfanyia mtoto mwenzako kitendo au unataka kumwambia dhamana. Kweli sisi tunaongeza huu usugu wa matukio yaendelee. Mtu anaona mbona yule siku mbili tu amefanya, mbona ameachiwa? Kwa hiyo mimi naomba serikali ikitegemea na jemedari wetu Rais Samia jinsi anapinga vitendo kama hivi na wa chini yake, naomba hili swala lifuatilie, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge wetu wa wilaya, classmate wangu Dastan Kitandula, lisikie hili. Ni sehemu yako ndio kidogo katika wilaya ya Mkinga, ndio sehemu ndio kidogo imechangamka. Sasa imekuwa na matukio ya ajabu, inaibisha yako. Swala lifuatilie kwa dhati. Watoto watatu wamebakwa kwa mfululizo hapa Maramba. Hii hatua ichukuliwe kali ili iwe mfano. Maramba kwa hatuna matukio kama haya. Na huyu kijana alikuwa yuko Dar es Salaam, amefanya huko, ametoroka, amekuja sasa Maramba. Babake ni mzazi yuko Maramba na mama yake, lakini alikuwa Dar es Salaam, akafungwa, akatoka na msamaha juu na rais, lakini alikuwa sio la kubaka. Yeye alifanya issue gani? Kwa hiyo sasa hivi amerudi Maramba, ndo anaendelea na hiyo issue ya kukamata watoto. Langu ni hilo, naomba tujamii tushirikiane kupeana taarifa kama alivyozungumza mke wangu. Hawa wa kwanza walipobakwa, mimi hata sikujua Mwenga alichukua mtoto na au siku moja alichukua mtoto. Mimi siku nampigia mwenyekiti wa kijiji, kuna swala kama ile ana watatu au wanne. Nikamwambia sasa mbona unachukulia kama nini kitu hizo tu namna hiyo? Kumbe kwangu ni watatu au wanne. Mbona wa kwanza si hatufahamu, hatujui action yote. Akasema ndio hivyo, inabidi akaniambia naomba tushirikiane ili tumpate mhalifu. Na kweli tumeshirikiana, nashukuru tumempata mhalifu. Tukio letu ni la tatu, lakini tumempata kwa mhalifu wa kwanza na wa pili na wa tatu. Kwa sasa serikali basi nayo ilichukulie hali ya juu ili na sisi turizike na juhudi tulizofanya mpaka huyu amekamatwa sasa hivi. Tuone matokeo mazuri.
Mwenyezi Mungu awape subra Katika hiki kipindi, lakini pia serikali bila shaka mmeweza kulisikia hili ambalo limeweza kutokea. Bila shaka nyinyi kwa sababu ndo wenye mamlaka zaidi, mtakuwa mnajua namna gani ya kuweza kufanya ili vitendo hivi viweze kufika kikomo chake. Mimi nitoe pole mamangu Bibi Khadija, pole sana.
Asante.
Mungu awape subira katika hiki kipindi kigumu.
Amina.
Muendelee kusubiri kwa sababu mitihani ya kidunia haikwepeki, lakini na huu ni mmoja kati ya mitihani. Lakini nimepata pia taarifa kwamba kata ya Maramba imekuwa hasa ikificha ficha haya maovu. Sijajua hili na lenyewe likoje zaidi babangu.
Mimi niligundua ni watu kuogopana. Kwa sababu huyo mhusika, nimegundua huyo mhusika alianza tendo la kwanza alifahamika, lakini watu wanamfahamu kila wanaogopa kusema kuwa nikisema mimi familia ile naifahamu ni korofi itanifuata itakuja kunichinja. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu alitia mkono. Huyu hawa husika wakaamua kusema, wakaomba tu wafichwe. Lakini wanasema tunamtambua. Kwa hiyo wananchi, mimi nawaomba wawe majasiri kuwataja wahalifu. Watu wanakuwa na uoga kupana kama majirani au familia ukoo zimeingiliana ingiliana, wanaogopa nikisema mimi nikija kujulikana nitatengwa na familia au nitakuwa na jirani mbaya. Ndio hizo sababu ndio mambo kama haya yanajirudia rudia, hayafiki mwisho wake vizuri. Tatizo ndio hilo kubwa. Jamii inalichukia haya masuala yote mabovu. Wananchi mama wengi wamelia sana kwa haya matendo. Wanalia machozi, lakini kusema kwenda polisi kusema mimi ni fulani anafanya hivi ndio inakuwa vigumu. Na karibu nchi nzima kwa watu wanashindwa kujitokeza kusema jamani huyu ni mtoto wa fulani ndio ana tabia hii. Kwa hiyo sasa hapo tunalea nini sisi nini ugonjwa wenyewe, sababu baadaye tunaumbuka kama hivi.
Tumekuwa tunasifia sifia mazuri tu, lakini kwenye upande wa kuibua maovu imekuwa ni changamoto. Unaweza ukaendelea kucomment hapo zaidi kuhusiana na haya ambayo yakizidi kushamiri katika ulimwengu huu wa dunia. Na mtazamaji, sisi tumefika tamati ya kuweza kuzungumza na wazazi wote wawili, Bibi Khadija na baba yangu Jumaa, kwa hili ambalo limeweza kutokea katika kata ya Maramba B, mtaa wa Majengo. Mimi sina la ziada, kama Wadigo wanavyosema usinene ukamara. Naitwa Nasir bin Nasir, cameraman si mwingine Sam Samples, na wakati mwingine tena kutoka hapa Maramba